Imechangiwa sana na ziara za viongozi wakuu wa kitaifa katika nchi mbalimbali sambamba na viongozi wakuu wa nchi hizo na mashirika ya kimataifa kuzuru hapa kwetu. Kupitia ziara hizo, nchi yetu imepata manufaa makubwa ikiwemo kuingia makubaliano ya ushirikiano katika maeneo mbalimbali kama vile miundombinu, nishati, elimu, teknolojia ya habari na mawasiliano, afya, michezo, kilimo, uwekezaji na kukuza lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2021/22 serikali imeshiriki mikutano mbalimbali ya kimataifa na kikanda ambapo viongozi wakuu wa nchi pamoja na masuala mengine walipata fursa kuielezea dunia kuhusu sera na vipaumbele vya serikali sambamba na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia, kisiasa na kiuchumi. Mheshimiwa Spika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliongoza ujumbe wa Tanzania katika mkutano wa 26 wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi COP26 uliofanyika Glasgow nchini Uingereza. Kupitia mkutano huo, Mheshimiwa Rais alipata fursa kuainisha vipaumbele vya nchi na serikali anayoongoza katika majadiliano ya ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Spika, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kuwa serikali na Jumuiya ya Ulaya zimekubaliana kurejea kwenye mazungumzo ya kitaalamu kuhusu mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi unaojulikana kama Economic Partnership Agreement, na ninapenda kukuhakikishia kuwa majadiliano hayo yatazingatia masuala mapana ya taifa kwa lengo la kuinua uchumi wetu. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 serikali itaendelea kutekeleza sera ya mambo ya nje, kuimarisha na kudumisha mahusiano na kidiplomasia, kuongeza fursa ya kibiashara na uwezeshaji kupitia utekelezaji wa diplomasia ya uchumi, kuimarisha na kukuza mahusiano ya kiuchumi na kimataifa, jumuiya na taasisi nyingine za kimataifa, kushiriki katika jumuiya za kuleta amani na usalama kwa muungano, kwa kuunga mkono Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na jumuiya za kikanda. Aidha, itaendelea kuweka mazingira wezeshi, kuratibu na kuhamasisha ushiriki wa Tanzania waishio nje ya nchi kuchangia maendeleo ya taifa. Sanaa na michezo. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita imeendelea kufanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba sekta hii nchini inapiga hatua kwenda mbele. Lengo ni kuimarisha michezo, sanaa na utamaduni ili ziweze kuchangia vyema katika pato la taifa, sambamba na kuzalisha ajira kwa vijana, kutangaza utalii, kuimarisha umoja wa kitaifa na afya za Watanzania. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kwamba michezo na sanaa ni zaidi ya burudani, kwani tumeshuhudia katika siku za hivi karibuni wanamichezo wetu wakinufaika kupitia sekta hiyo. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa dhati wanamichezo wote ambao wameiletea heshima nchi yetu kwa kupeperusha bendera ya nchi yetu. Tuna timu za mpira wa miguu, ngumi na wasanii mbalimbali. Kwa upande wa mchezo wa ngumi, niwapongeze sana wanamasumbwi Hassan Mwakinyo, Tony Rashid, Twaha Kiduku na Ibrahim Class kwa ushindi mnono uliowezesha kupata mikanda katika mashindano mbalimbali ya kimataifa walioshiriki. Lakini nitumie fursa hii pia kuzipongeza timu za mpira wa miguu za wanawake kwa ushindi wao katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kipekee niwapongeze timu ya taifa ya wanawake Twiga Star kwa kutwaa ubingwa katika mashindano ya COSAFA mwaka 2021. Vile vile niipongeze timu ya taifa ya mpira wa miguu ya watu wenye ulemavu Tembo Warriors kwa kufuzu kushiriki mashindano ya dunia yatakayofanyika Oktoba mwaka huu nchini Uturuki. Hii ni mara ya kwanza timu ya taifa kushinda na kushiriki moja kwa moja mashindano ya dunia. Katika mwaka 2021/22 serikali imekamilisha ujenzi wa mfumo wa usajili wa usimamizi wa wasanii na wadau wa sanaa, kuboresha mfumo wa usajili kwa njia ya kielektroniki. Mfumo huu umewezesha wabunifu 485 na kazi zao 2921 kusajiliwa. Aidha, serikali imewezesha wasanii wa fani ya muziki ambao kazi zao zimetumika kwenye vituo vya redio na televisheni kupata mirahaba. Nitoe wito kwa wasanii wote nchini kujisajili katika mfumo huo ili kupata manufaa tarajiwa. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 22/23 serikali itaendelea kujenga mazingira wezeshi kwa wadau wa michezo.
sanaa na utamaduni ili kuifanya Tanzania kuweza kung'ara katika medani za kimataifa. Sambamba na hilo, serikali itajenga shule maalum 56 za kukuza vipaji vya michezo katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Hitimisho. Katika mwaka wa fedha 2022/23, Ofisi ya Waziri Mkuu itaendelea kuimarisha uratibu wa shughuli za serikali ili kuongeza tija na ufanisi katika matumizi ya rasilimali fedha. Aidha, maeneo yatakayopewa kipaumbele ni pamoja na kuratibu utekelezaji wa sera za taifa ili kuendana mabadiliko ya kiuchumi na kijamii, kuratibu shughuli za maafa, kuboresha utendaji wa Baraza la Taifa la Biashara, uratibu wa shughuli za serikali bungeni, ufuatiliaji, tathmini na uratibu wa usimamizi wa shughuli za serikali. Nitumie fursa hii kuwataka wadau wote waendelee kushirikiana na serikali ili kurahisisha utekelezaji wa shughuli za serikali kwa tija na ufanisi. Mheshimiwa Spika, nimeeleza kwa muhtasari baadhi ya shughuli ambazo serikali imetekeleza kwa kipindi kilichopita. Aidha, nimetoa mwelekeo wa kazi zitakazofanyika kwa mwaka 2022/23. Kwa kuhitimisha, ninapenda kusisitiza mambo muhimu yafuatayo. Moja, serikali ya awamu ya sita imepanga kufanya sensa ya watu na makazi ifikapo mwaka 2022. Zoezi hili ambalo limeshaanza katika hatua za awali lina umuhimu wa kipekee katika kuisaidia serikali kupata taarifa za msingi katika utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2025 na mipango mingine ya kitaifa na kimataifa. Taarifa za idadi ya watu husaidia mamlaka za ngazi ya wilaya kutekeleza mipango na maendeleo kwa kuweka uwiano wa mgawanyo wa rasilimali. Aidha, sensa hiyo itasaidia serikali kupata taarifa za msingi za kidemografia, kijamii na kiuchumi. Hivyo sote tuna wajibu wa kuhamasisha jamii kushiriki katika sensa na kutoa taarifa na takwimu sahihi wakati makarani wa sensa ambazo watakuwa wa sensa ambao watakuwa na vitambulisho maalum vya serikali watakapopita katika kaya zetu. Jitihada za serikali ya awamu ya sita katika kuvutia uwekezaji zimeleta mwamko na matumaini makubwa kwa wawekezaji. Azma ya serikali yetu ni kuona kwamba wawekezaji wakubwa wakiwemo wafanyabiashara na wakulima wanashirikiana kwa karibu na wawekezaji wa Kitanzania ili kuinua kipato cha Watanzania, ikiwa ni pamoja na kuondoka kwenye kilimo cha kujikimu na kuingia katika kilimo cha kibiashara cha sasa na chenye tija na ambacho pia kitawanufaisha wanaojishughulisha na kilimo. Niwahakikishie Watanzania wote kwamba upatikanaji wa ardhi iliyopimwa kwa ajili ya uwekezaji utaendelea kuwa moja ya vipaumbele vya serikali ili kuvutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Amani na usalama. Tatu, amani na usalama uliopo nchini umetujengea heshima kubwa katika bara la Afrika na dunia kote. Sote tuna wajibu wa kuenzi na kusimamia visitoweke. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itahakikisha kwamba amani, usalama na umoja wa kitaifa vinadumishwa ili kuwawezesha wananchi kuendelea kufanya shughuli zao za maendeleo bila hofu. Serikali haitavumilia kuona mtu au kikundi cha watu wenye dhamira mbaya wakivuruga amani, usalama, umoja na mshikamano uliopo nchini kwetu kwa kisingizio chochote kile. Nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi wa dini kuendelea kuhubiri juu ya wajibu wa kuheshimu utawala bora na utawala wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo ili kudumisha amani, usalama na mshikamano wa kitaifa. Nne, ili kujiletea maendeleo endelevu kwa haraka, ni vyema wote tuwajibike kwa vitendo na kufanya kazi kwa bidii, ubunifu, ufanisi na umakini ili kufikia malengo tuliyojiwekea. Tunazo fursa nyingi za kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Tujitahidi kuongeza tija na tathmini katika bidhaa na mazao yetu ili kuwa na uchumi wa kisasa unaohimili ushindani katika masoko ya kikanda na kitaifa. Tano, mpango wa muda wa kati wa serikali kuendelea kutoa msukumo wa kutekeleza vipaumbele vya mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano kuanzia 2021-2022 hadi mwaka 2022-2025-26. Vipaumbele hivyo vinajumuisha kuchochea uchumi shindani na shirikishi, kuimarisha uwezo wa kuzalisha viwandani na utoaji huduma, kukuza biashara na uwekezaji, kuchochea maendeleo ya watu na kuendeleza rasilimali watu. Sita, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeonyesha dhamira ya dhati katika kukuza sekta binafsi Pamoja na kuimarisha ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, ninapenda kuhakikishia umma wa Tanzania kuwa serikali yetu itaendelea kutambua, kuthamini na kushirikiana na sekta binafsi katika kukuza uchumi wa taifa hili na jamii kwa ujumla. Saba, serikali itaendelea kushirikiana kwa karibu na jumuiya ya kimataifa katika kukabiliana na kutokomeza maambukizi ya virusi vya ukimwi, virusi vya uviko 19. Vile vile vitaendelea kuhimiza Watanzania kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalamu kuhusu kujikinga na kudhibiti ugonjwa wa uviko 19. Aidha, serikali itahakikisha kuwa chanjo inaendelea kupatikana katika vituo vya kutolea huduma ya afya. Nane, upandaji wa bei za bidhaa. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni kumekuwepo na taarifa za uhaba na upandaji wa bei usioendana na uhalisia wa soko kwenye bidhaa za ujenzi, vyakula, nishati na pembejeo za kilimo. Kufuatia taarifa hizo, nilielekeza Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuunda jopo la wataalamu ili kufuatia taarifa hizo. Wizara hiyo kwa kushirikiana na Ofisi ya Takwimu ya Taifa Takwimu na Tume ya Ushindani ilifanya ufuatiliaji na tathmini ya mwenendo wa bei za bidhaa muhimu zinazozalishwa nchini na zile zinazotumia malighafi kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, serikali imechukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na upandaji huo wa bidhaa muhimu. Hatua hizo ni pamoja na usimamiaji wa sheria za ushindani namba 8 ya mwaka 2003 ambayo inazuia kupanga bei. Hatua nyingine ni serikali kutafuta vyanzo mbadala vya upatikanaji wa bidhaa na kuweka mfumo wa kusimamia masoko ya awali na minada. Mheshimiwa Spika, serikali inawaelekeza wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa muhimu kushusha mara moja bei za bidhaa zinazopandishwa pasipo kuendana na uhalisia wa soko, ikiwa ni pamoja na kutotumia kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani na Kwaresima kupandisha bei bila sababu yoyote ile. Na wasihi wazalishaji na wafanyabiashara wa bidhaa muhimu kuuza bidhaa husika kwa kuzingatia gharama halisi na uagizaji na uingizaji, uzalishaji na usambazaji. Wale watakaobainika kupandisha bei bidhaa muhimu bila taratibu, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Mheshimiwa Spika, ninatoa wito kwa viongozi wenzangu wote kuendelea kuunga mkono jitihada kubwa zinazofanywa na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi mahiri na thabiti wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanya kazi kwa bidii, weledi, uadilifu, tija na ufanisi, uaminifu na kupiga vita rushwa. Ni dhahiri kwamba matokeo ya utendaji huu yatapunguza umaskini kwa Watanzania na kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii pia kuendelea kusisitiza umuhimu wa Watanzania kujihusisha na michezo na viungo, michezo ya mazoezi ya viungo ili kupata afya na kukuza michezo na kuvipongeza, na nitumie nafasi hii kuvipongeza vilabu vyetu vya mpira miguu vinavyoshiriki kwenye mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier na Ligi Kuu Tanzania ya Zanzibar. Hakika kwa mpira mzuri wanaocheza wanakonga mioyo yetu washabiki wa mchezo wa mpira wa miguu nchini. Kipekee nipongeze timu ya Simba Sports Club kwa kupeperusha bendera ya taifa letu katika mashindano ya shirikisho ya klabu bingwa. Mwenye macho haambiwi tazama, sote tumeshuhudia wakiendelea kuupiga mwingi na kutuwakilisha vilabu vyema medani kimataifa. Mheshimiwa Spika, niwapongeze pia wachezaji mahiri wa vilabu mbalimbali vya mpira wa miguu vikiwemo Yanga, timu ya Wananchi, Simba Sports Club, Wekundu wa Msimbazi na Mungo, Wauaji wa Kusini, Azam, Wazee wa Lambalamba, Biashara United, Wanajeshi wa Mpakani, Dodoma Jiji, Walima Zabibu, Tanzania Prisons, Wajela Jela, na bila kuwasahau Mtibwa Sugar Wakatamiwa na Kagera Sugar Wanamkurukumbi. Vile vile ni vipongeze vilabu vya soka vya Zanzibar ikiwemo KMK, Mlandege, Mlandizi na vilabu vinginevyo. Makadirio ya mapato na matumizi ya fedha Ofisi ya Waziri Mkuu na Ofisi ya Bunge kwa mwaka 2022 2023. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2022 2023 Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizo chini yake inaliomba Bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 148 milioni 800 92 laki 553 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 101 milioni 365 laki 398 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 47 milioni 527 laki 1 na 55 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, vile vile naliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 130 32 milioni 728 laki 6 na 38 elfu kwa ajili ya mfuko wa Bunge. Kati ya fedha hizo bilioni 127 milioni 328 laki 6 na 38 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 5 na milioni 400 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri ambayo imegusa maeneo yote ya nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na hongera sana. Na hoja imeungwa mkono. Sasa namwita mwenyekiti wa kamati ya Katiba na Sheria atawasilisha taarifa ya kamati yake.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba taarifa hii yote iingizwe katika taarifa rasmi za Bunge kama ilivyowasilishwa mezani. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 kanuni ndogo ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2021/22 pamoja na maoni ya kamati ya kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Waziri Mkuu inagusa maeneo makuu mawili ambayo ni Ofisi ya Waziri Mkuu Sera, Bunge na Uratibu pamoja na Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika uchambuzi wake kuhusu bajeti hiyo, kamati ilipitia jumla ya mafungu 6 ambayo ni fungu namba 25 Ofisi Binafsi ya Waziri Mkuu, fungu namba 36, 37 Ofisi ya Waziri Mkuu Sera, Bunge na Uratibu, fungu namba 27 Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa, fungu namba 61 Tume ya Taifa ya Uchaguzi, fungu namba 65 Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu na fungu 15 Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Uchambuzi na tathmini ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2020/21 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/21 22 Ofisi ya Waziri Mkuu ililenga kukusanya maduhuli ya jumla ya shilingi bilioni 35 na milioni 85. Kati ya fedha hizo, fedha ya Ofisi ya Waziri Mkuu Sera, Bunge na Uratibu ilipanga kukusanya shilingi bilioni 5 na milioni 85 na Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu iliidhinishiwa kukusanya shilingi bilioni 30. Mchanganuo wa kiasi cha maduhuli kwa kila fungu inaonyesha katika jedwali namba 1. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa mwenendo wa ukusanyaji wa maduhuli unaonyesha kama ifuatavyo. Jumla ya shilingi bilioni 775 755 400 laki 4 na 7 997 sawa na asilimia 15 ya makusanyo yote ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Uratibu yalikusanywa katika kipindi hicho. Aidha, jumla ya shilingi bilioni 20 milioni 682 na laki 2 sawa na asilimia 68.94 ya makusanyo ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu yalikusanywa katika kipindi hicho pia. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2020/21 2020/22 Ofisi ya Waziri Mkuu iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 75 milioni 360 laki 4 na 57 kwa matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 57 milioni 810 laki 4 na 26 sawa na asilimia 76.71 ni matumizi ya upande wa sera, bunge na uratibu, na shilingi bilioni 17 milioni 550 na elfu 31 sawa na asilimia 23.29 upande wa kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia Februari 2022, Ofisi ya Waziri Mkuu ilipata jumla ya shilingi bilioni 63 milioni 118 laki 348 817.88. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 51 milioni 509 laki 495 262.30 sawa na asilimia 81.2 ya fedha iliyopatikana ni kwa matumizi ya Ofisi Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, na shilingi bilioni 11 milioni 908 laki 853 595.58 sawa na asilimia 18.78 ni kwa ajili ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, mchanganuo wa fedha hizo kwa taasisi za Ofisi ya Waziri Mkuu ni kama ilivyo katika jedwali namba 2. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uchambuzi huo, kamati ina maoni kwamba mwenendo wa upatikanaji wa fedha kwa ujumla ni wa kuridhisha. Hata hivyo, kiasi cha fedha kilichosalia kinahitajika kutolewa chote kwa taasisi zote. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati Waziri Mkuu alipowasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi yake kwa mwaka wa fedha 2020 21 2022, aliomba jumla ya shilingi bilioni 21 milioni 335 laki 3 na 44 na 30 kwa miradi ya maendeleo katika sekta zinazosimamiwa na kamati. Kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 9 milioni 521 laki 4 na 44 iliomba kwa ajili ya miradi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, na shilingi bilioni 11 milioni 814 ziliombwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Mchanganuo wa fedha hizo unaonekana katika jedwali namba 3. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini kwamba kati ya fedha zilizotengwa na kutolewa ili kutekeleza miradi hiyo, fedha za nje zilitolewa kwa asilimia 42.23 ya makisio, wakati wa fedha za ndani zilitolewa asilimia 59.38 ya fedha iliyotengwa. Ni maoni ya kamati kwamba mwenendo wa mapokezi ya fedha za nje kutekeleza miradi ya maendeleo uko chini ukilinganisha na bajeti ya fedha za ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilifuatilia na kuchambua utekelezaji wa miradi hiyo. Baadhi ya miradi hiyo ni kama ifuatavyo. Mradi namba 4937, ujenzi wa kiwanda cha uchapaji nyaraka za serikali. Mradi huu unalenga kuboresha shughuli za uchapishaji wa nyaraka za serikali. Lengo hilo lingeboresha azma ya serikali inayotekeleza kupitia kwa mpiga chapa mkuu wa serikali. Jumla ya shilingi bilioni 200 na laki, na bilioni 2 na milioni 500 zilitengwa katika mwaka wa fedha 2020/21 2020/22 kwa ajili hiyo. Hata hivyo, mradi huu haujapata kiasi chochote cha fedha iliyopangwa kufikia Februari 2020/22. Hali hiyo, kwa maoni ya kamati, haionyeshi mkazo wa serikali katika shughuli za uchapishaji wa nyaraka zake. Uchambuzi huu unasisitiza umuhimu wa serikali kuzingatia nafasi ya shughuli za uchapishaji wa nyaraka katika dhana ya utawala bora. Mradi namba 6581, programu ya kukuza ujuzi nchini. Hadi kufikia Februari 2020/22, programu hii ilikuwa imepokea shilingi bilioni 6 kati ya shilingi bilioni 9 kutekeleza majukumu mbalimbali yakiwemo yafuatayo: kutoa mafunzo ya ujuzi na stadi za kazi kwa njia ya wanagenzi kwa vijana na kujenga vitalu nyumba kwa maana ya greenhouses katika halmashauri 36 za mikoa mitano. Mradi namba 4552, mfuko wa maendeleo ya vijana. Mradi huu ni kwa ajili ya kutoa mkopo kwa vijana na unatekelezwa kwa fedha za ndani. Hadi kufikia Februari 2022, jumla ya shilingi bilioni 1 zilikuwa zimepokelewa ikiwa ni asilimia 100 ya fedha iliyotengwa.
Taarifa za utekelezaji wa mradi zinaonyesha kuwa maombi yaliyopokelewa na kukidhi vigezo hadi Februari 2022 ni shilingi milioni 205, sawa na asilimia 20.5 tu. Kwa kiasi hicho, asilimia 79.5 ya fedha iliyopokelewa iliyotolewa imeendelea kubaki bila kupata walengwa waliokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hali hiyo inaweza kutafsiriwa kuwa mfuko wa maendeleo kwa vijana haueleweki kwa walengwa au masharti yaliyowekwa hayana uhalisia. Kamati ina maoni kuwa ili kufanikisha azma ya mradi huo kuna umuhimu wa kutangaza mfuko wa maendeleo ya vijana na kutathmini vigezo vilivyowekwa. Sehemu ya tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2020/22 2020/23. Sehemu ya kwanza ni maduhuri. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/22 2020/23 Ofisi ya Waziri Mkuu inaomba kuidhinishiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 51 na milioni 110. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 45 ukilinganisha na makadirio ya makusanyo ya maduhuri kwa mwaka unaoisha. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ina maoni kwamba ongezeko la makadirio ya makusanyo ya maduhuri kwa mwaka wa fedha 2020/22 2023 linaakisi azma ya serikali kuongeza wigo wa mapato yake. Matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/22 2023 Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na taasisi zilizo chini yake inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 85 milioni 411 laki 6 na 79 ikiwa ni fedha za matumizi ya kawaida. Miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2020/22 2023 Ofisi ya Waziri Mkuu inaomba kuidhinishiwa shilingi bilioni 39 milioni 524 laki 949 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 21 milioni 760 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 17 milioni 764 laki 949 ni fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya maendeleo katika mwaka wa fedha 2020/22 2023 imeongezeka ukilinganisha na bajeti ya mwaka wa fedha unaoisha. Hata hivyo, baadhi ya miradi ambayo haikuwemo katika bajeti ya mwaka 2020/21 2022 imeombewa fedha katika mwaka wa fedha 2020/22 2023 kama ambavyo jedwali namba 6 limeainisha. Maoni na ushauri wa kamati. Maoni na ushauri wa jumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia majadiliano ya kina kuhusu makadirio na mapato na matumizi ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2020/22 2023, kamati inatoa maoni, ushauri na mapendekezo ya jumla kwa mafungu yote kama ifuatavyo. Moja, kamati ilibaini kuwa ni asilimia 15 tu ya maduhuri yaliyopangwa kukusanywa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu yalikusanywa hadi kufikia tarehe 28 Februari 2022. Kamati inaushauri serikali kuongeza ubunifu na kasi ya ukusanyaji maduhuri na ijiwekee malengo ya ukusanyaji maduhuri ambayo yanaakisi uwezo na wa ukusanyaji na hali halisi ya vyanzo vya mapato. Aidha, serikali iandae mpango mkakati wa ukusanyaji ambao utaiwezesha kuandaa taarifa ya kila mwezi ya makusanyo na tathmini ya uwezo wa kukusanya maduhuri. Mbili, kamati ilibaini kwamba ni asilimia 42 tu ya fedha za nje na asilimia 59.38 ya fedha za ndani zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo katika Ofisi ya Waziri Mkuu ndizo zilipatikana. Kamati inashauri kwamba serikali ihakikishe kwamba inatoa kwa wakati fedha za maendeleo na matumizi mengine ili kuziwezesha taasisi na idara za serikali kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Aidha, serikali ijielekeze zaidi kwenye kutumia vyanzo vya ndani katika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo nchini. Maoni na ushauri mahususi. Katika fungu namba 37, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu cha uchapishaji Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu cha uchapisha katika mwaka zinazopatikana katika programu mbalimbali ambazo Kujipatia maendeleo. Aidha, serikali itengeneze mazingira wezeshi na ya kisera, kisheria na kiutekelezaji kwa lengo la kumpunguzia mwananchi huyo gharama zisizo za lazima wakati wa kufuatilia fursa hizo. Mbili, ili kuongeza ufanisi katika masuala yanayohusu mafunzo kwa vitendo na uwanagenzi, Ofisi ya Waziri Mkuu ishirikiane na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili kufanya mabadiliko za serikali bungeni na kwa kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi yake kwa ufanisi mkubwa. Aidha, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru mawaziri na naibu mawaziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu ambao wamemsaidia kwa karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu kutekeleza majukumu yake katika ofisi hiyo. Kwa muhimu wao, naomba niwatambue kama ifuatavyo. Mheshimiwa George Boniface Simbachawene, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Umi Hamisi Ndalinanga, mbunge, naibu waziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Mheshimiwa Pasco Patrobas Katambi, mbunge, naibu waziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia niwashukuru watendaji wote wa ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na taasisi zake kwa ushirikiano waliotupatia kamati wakiongozwa na makatibu wakuu wa ofisi hiyo Daktari John Anthony Jingu, Sera, Bunge na Uratibu, na Daktari Jamal Adam Katundu. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kuwashukuru watumishi wote wa Bunge chini ya uongozi thabiti wa Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi kwa kuratibu vema shughuli za kamati na Bunge hadi kukamilika taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, sasa naliomba Bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi wa Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2020/22 2023 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na ninaunga mkono hoja.
Asante. Sasa namwita mwenyekiti kamati ya bajeti.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 fasila ya 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya bajeti kuhusu utekelezaji ya bajeti ya mfuko wa Bunge fungu 42 kwa mwaka wa fedha 2021/22 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/23. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba taarifa yetu yote ingie kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge kama ambavyo imewasilishwa hivi asubuhi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya bajeti namba 11 mwaka 2015, kamati ilikutana na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, mbunge, waziri wa fedha na mipango, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, mbunge aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, Mheshimiwa Hassan Chande, mbunge, naibu waziri wa fedha na mipango, pamoja na katibu wa bunge Bi Nenelwa Mwihambi NDC, ili kupitia utekelezaji wa bajeti ya mfuko wa bunge kwa mwaka wa fedha 2021/22 pamoja na kufanya mashauriano kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hii inatoa mrejesho kwa bunge lako tukufu kuhusu utekelezaji wa bajeti na majukumu ya mfuko wa bunge hadi kufikia tarehe 15 Machi 2022 pamoja na vipaumbele na masuala muhimu yanayopendekezwa katika mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mapitio ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 21/22. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuwezesha ofisi ya bunge kutekeleza majukumu yake, kifungu cha 32 cha sheria ya uendeshaji wa bunge kama ilivyofanyia rejea mwaka 2015 kilianzisha mfuko wa bunge. Hivyo mfuko wa bunge unatengewa fedha kwa ajili ya kugharamia mahitaji mbalimbali, ambapo asilimia 85 ya mahitaji hayo ya fedha hutumika kugharamia mikutano ya bunge pamoja na kamati, posho ya jimbo na usafiri wa wabunge, matibabu kwa wabunge, na sehemu inayobaki asilimia 15 hutumika kutekeleza shughuli za utawala, uendeshaji na miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, ofisi ya bunge inatekeleza bajeti yake kwa kuzingatia sheria ya bajeti sura 439, sheria ya usimamizi wa fedha za umma sura 348 pamoja na mpango mkakati wa ofisi ya bunge, yani strategic plan ya 21/22 hadi 25/26 na mpango wa muda wa kati medium term expenditure framework wenye lengo la kuweka bayana mahitaji ya fedha za mfuko wa bunge kwa kuzingatia malengo yanayotarajiwa kutekelezwa katika vipindi husika vya makadirio hayo. Vile vile utekelezaji wa bajeti umezingatia malengo yanayotarajiwa kutekelezwa katika vipindi husika Na makisio ya bajeti yamezingatia kuboresha na kutoa huduma mbalimbali kulingana na mahitaji halisi. Bajeti ya mfuko wa Bunge iliyoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 21/22. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 mfuko wa Bunge uliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 124.8 sawa na ongezeko la asilimia 5.8 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2020/2021. Kati ya fedha hizo, kiasi cha shilingi bilioni 23.2 ni fedha za mshahara, shilingi bilioni 98.6 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 6.9 kwa ajili ya mpango wa maendeleo. Katika fedha za maendeleo, shilingi bilioni 5 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 1.9 ni fedha za nje. Aidha, mfuko wa Bunge uliidhinishiwa kukusanya maduhuli ya kiasi cha shilingi milioni 124 na 2000. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 15 Machi 2022, fungu 42 lilikuwa limepokea jumla ya shilingi bilioni 80.6 sawa na asilimia 62.57 ya bajeti iliyoidhinishwa na Bunge. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 5 ilikuwa ni mishahara, bilioni 6.8 ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi milioni 759.2 ilikuwa ni kwa upande wa maduhuli. Ofisi ya Bunge iliweza kukusanya jumla ya shilingi milioni 112 sawa na asilimia 90 ya lengo la kukusanya shilingi milioni 124. Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio ya utekelezaji wa majukumu ya mfuko wa Bunge kwa mwaka wa fedha 21/22 ni kama ilivyoonyeshwa katika taarifa yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko wa Bunge umeweza kufanikisha uratibu na usimamizi wa uendeshaji mikutano mitatu ya Bunge na mikutano minne ya kamati za Bunge kama ifuatavyo: kuratibu kuulizwa kwa jumla ya maswali ya kawaida 388 na ya nyongeza 1052 yaliyoulizwa bungeni na kujibiwa na serikali; kuratibu jumla ya maswali 30 ya papo kwa hapo yanayoulizwa moja kwa moja kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na kujibiwa; kupokea, kuhariri na kuwasilisha serikalini maswali 1242 ya wabunge kwa ajili ya kupatiwa majibu; kuratibu shughuli za miswada 9 na maazimio mawili ya kimataifa yanayotokana na kamati za kudumu za Bunge yaliyojadiliwa na kupitishwa au kuridhiwa na Bunge na kuwasilishwa serikalini kwa ajili ya utekelezaji; kuratibu shughuli za kamati ambazo zilifanya uchambuzi wa miswada ya sheria, sheria ndogo, taarifa za uwekezaji wa mitaji ya umma, taarifa za udhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, taarifa za utendaji wa wizara na taasisi za serikali na ufuatiliaji wa utekelezaji wa afua za ukimwi; kuratibu ziara za ukaguzi wa miradi ya maendeleo mbalimbali 13 ya kamati 13 za kudumu za Bunge kama ilivyoelekezwa na kanuni za kudumu za Bunge. Aidha, mfuko wa Bunge iliwezesha ukaguzi wa miradi ya maendeleo iliyofanyika katika nchi ya DRC pamoja na Ethiopia, kuchambua mwongozo wa maandalizi ya bajeti kwa mwaka fedha 2022/23 na kuwasilisha bungeni. Bunge kupitia kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti ilipitia na kutoa ushauri juu ya mapendekezo ya matumizi ya fedha za mkopo wa IMF ya shilingi 1.3 trilioni za uviko 19 na kuwezesha Bunge kujadili bungeni taarifa ya hali ya uchumi kwa mwaka wa fedha 21/22, mapendekezo ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 22/23 na mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 22/23. Kuwezesha ushiriki wa bunge katika mikutano ya kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika medani za kimataifa mfuko wa bunge umeweza kufanikisha mambo yafuatayo: kuratibu ushiriki wa bunge la Tanzania katika mkutano mkuu wa 50 wa jukwaa la mabunge ya SADC uliofanyika Afrika Kusini, kuratibu ushiriki wa Mheshimiwa Spika, katibu wa bunge na wawakilishi wengine watano katika mikutano ya 143 na 144 ya Umoja wa Mabunge yani IPU, na kuratibu ushiriki wa vikao vya kamati tendaji ya CPA kanda ya Afrika. Uratibu wa ofisi za viongozi. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufika tarehe 15 Machi 2022, mfuko wa bunge umeweza katibu wa bunge umewezesha mfuko wa bunge umeendelea kuimarisha vifaa tiba pamoja na madawa mbalimbali kwa ajili ya kuwahudumia waheshimiwa wabunge pamoja na watumishi. Ukarabati wa majengo ya ofisi pamoja na ujenzi wa makazi ya viongozi. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 15 Machi 2022, mfuko wa bunge fungu 42 umeweza kusimamia na kuratibu kazi za maendeleo zifuatazo: kuendelea na ukarabati wa majengo ya ofisi ambapo matengenezo mbalimbali yamefanyika katika kumbi za bunge ifuatavyo: kuboresha muonekano wa ndani wa ukumbi wa bunge na majengo ya bunge, kufanya ukarabati katika ukumbi wa Msekwa ikiwa ni pamoja na kuweka zulia jipya, kukamilisha ujenzi wa ghorofa 5, kufanya maandalizi ya ujenzi wa nyumba za viongozi wa bunge Dodoma ikiwa ni kuandaa michoro, kufanya makadirio ya gharama za ujenzi pamoja na taratibu za mpata mkandarasi, kuratibu na kusimamia mafunzo mbalimbali kwa wabunge na watumishi kupitia mradi wa kujengea uwezo bunge LSP2 na mradi Wa maboresho wa usimamizi wa fedha, ambapo mafunzo kwa waheshimiwa wabunge pamoja na watumishi walitolewa katika maeneo mbalimbali. Utekelezaji wa majukumu mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufika tarehe 15 Machi 2022, mfuko wa Bunge umeweza kufanikisha utekelezaji wa majukumu mbalimbali kama inavyoonekana katika taarifa yetu. Maelezo ya makadirio ya bajeti ya mfuko wa Bunge kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Bajeti ya mfuko wa Bunge kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 mfuko wa Bunge unaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 132.7 sawa na ongezeko la asilimia 2.98 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka wa fedha 21/22. Kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 23.6 zimepangwa kwa ajili ya mishahara ya wabunge na watumishi, shilingi bilioni 103.6 zimepangwa kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 5.4 zimepangwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 4.7 ni fedha za ndani na shilingi milioni 700 ni fedha za nje. Aidha, hadi kufikia Juni 30, 2023, ofisi imepanga kukusanya maduhuli yenye jumla ya shilingi milioni 131.7. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla makadirio ya bajeti ya mfuko wa Bunge kwa mwaka wa fedha 2022/23 yameongezeka kwa takriban shilingi bilioni 3.8. Ongezeko hilo limetokana na shughuli zifuatazo: ununuzi wa magari matatu ya viongozi wapya wa Bunge, mafunzo kwa waheshimiwa wabunge, kamati za Bunge na watumishi wa Bunge, kuboresha bima ya afya kwa wabunge kulingana na masharti ya mkataba, ushiriki katika michezo ya wabunge ya Afrika Mashariki kwa wabunge na watumishi nje ya nchi, na ushiriki katika mikutano ya kimataifa na vyama vya kibunge ambavyo bunge ni mwanachama, pamoja na kuimarishwa kwa shughuli za uendeshaji wa ofisi ya Bunge Dodoma, Dar es Salaam na Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati katika ulinganisho wa bajeti ya mfuko wa Bunge kwa mwaka wa fedha 21/22 na 22/23 umebaini kwamba 9 fedha za matumizi mengine imeongezeka kwa asilimia 5 na fedha za maendeleo zimepungua kwa asilimia 23 kutokana na kupungua kwa fedha za wafadhili na kukamilika kwa baadhi ya miradi ya mwaka 2021/22. Mheshimiwa Naibu Spika, maandalizi ya bajeti kwa mwaka wa fedha 22/23 yamezingatia mahitaji ya msingi ikiwemo mahitaji ya shughuli za Bunge kwa maana ya mikutano ya Bunge na kamati za Bunge na uendeshaji wa ofisi. Hivyo fedha zimegawanywa katika mafungu makuu matatu ambayo ni programu 10 ambayo ni utawala wa uendeshaji, programu 20 shughuli za Bunge na programu 30 ofisi ya katibu wa Bunge. Katika mwaka wa fedha 2022/23 mfuko wa Bunge unatarajia kutekeleza shughuli mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye taarifa ya kamati ukurasa wa 13 na ukurasa wa 14. Maoni na ushauri wa kamati. Ofisi za wabunge majimboni. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaendelea kusisitiza kuhusu suala la ujenzi wa ofisi za wabunge majimboni na kuziwekea thamani kwa utekelezaji wa majukumu yao kwa ufanisi pindi wanapokuwa majimboni. Aidha, kwa kuwa swala hili walikasimiwa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya utekelezaji wake, ni vyema Bunge likapata mrejesho wa utekelezaji wa ujenzi wa ofisi hizi. Kuongeza eneo la Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ofisi ya Bunge limezunguka na maeneo mengine ya serikali yakiwemo maghala, yaani warehouses, ni vyema sasa Bunge likaona uwezekano wa kutafuta namna ya kuyamiliki maeneo haya kwa lengo la kupanua wigo wa maeneo yanayozunguka ofisi ya Bunge. Hii itasaidia kuongeza ujenzi wa majengo mengine ya ofisi, eneo la maegesho ya magari ya viongozi pamoja na kuimarisha usalama. Ushiriki wa Bunge kwenye vyama vya kibunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa Bunge ni mwanachama wa vyama vya kibunge mbalimbali, kuna umuhimu wa kuongeza bajeti ya Bunge ili kuliwezesha Bunge kushiriki kikamilifu katika mkutano wa vyama hivyo. Michezo kwa waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia kwamba wewe ni mwanamichezo na Mheshimiwa Spika pia ni mwanamichezo na bunge lako linashiriki mashindano mbalimbali ya michezo ya Afrika Mashariki, lakini tumeshuhudia waheshimiwa wabunge wakikosa maeneo ya kufanyia mazoezi. Hivyo ni wakati mwafaka kwa serikali kupitia mfuko wa Bunge kutenga bajeti ili kufanikisha azma ya kujenga uwanja wa kufanyia mazoezi, yani sports arena. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nihitimishe kwa kushukuru wewe binafsi na kumshukuru pia Mheshimiwa Spika kwa kuongoza vyema mashauriano kati ya kamati ya bajeti na serikali. Pia naomba kumshukuru Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba mbunge, Waziri wa Fedha na Mipango, na Mheshimiwa Hamad Hassan Chande mbunge, naibu waziri wa Fedha na Mipango kwa ushirikiano wao kwa kamati. Aidha, kipekee nimshukuru Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana mbunge aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge kwa kushirikiana na kamati wakati wa majadiliano kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ushirikiano wake katika kuliongoza kamati. Vilevile napenda kuwashukuru waheshimiwa wajumbe wa kamati hii Kwa umakini wao mkubwa katika kujadili na kutoa maoni na mapendekezo mbalimbali kuhusu bajeti ya mfuko wa Bunge. Naomba majina yao yaingie kwenye taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru ndugu Nenelo Mihambi NDC, Katibu wa Bunge, kwa kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Aidha, napenda kuipongeza na kuishukuru sekretarieti ya kamati ikiongozwa na mkurugenzi wa idara ya bajeti ndugu Michael Kadebe kwa uratibu na kutoa ushauri wa kitaalamu ambao umesaidia kamati katika kukamilisha taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, naliomba bunge lako tukufu sasa lijadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya mfuko wa Bunge fungu 42 kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kama alivyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Asante. Sasa namwita mwenyekiti wa kamati ya masuala ya UKIMWI, na kwa mamlaka ya kiti tunaongeza mpaka shughuli yake itapokwisha.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Yafuatayo ni maoni ya kamati kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa mwaka wa fedha 2021/2022 na makadirio ya matumizi kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba taarifa hii iingie katika Hansard za Bunge kama ilivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, utangulizi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutukutanisha kwa mara nyingine katika bunge hili tukufu katika mkutano huu wa saba wa bunge la 12 kwa lengo la kutekeleza masharti ya kanuni ya 118 kifungu kidogo a kifungu namba 1 ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Juni 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118 kifungu kidogo cha 9 ya kanuni ya kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya UKIMWI, kifua kikuu, dawa za kulevya na magonjwa yasiyoambukizwa kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya fungu 91 na Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania, yani TACAIDS fungu 92 kwa mwaka wa fedha 2021/2022 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio. Spika, kifungu cha 10E cha nyongeza ya 8 ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Juni 2020 kimeipa kamati ya masuala ya UKIMWI jukumu la kushughulikia bajeti za Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Kamati inachambua taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha 2021/2022 na kufanya ulinganisho kuhusu makadirio ya mapato na matumizi fungu 92 Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania TACAIDS na fungu 91 Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na jukumu hilo, kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 10 kifungu kidogo b cha nyongeza ya 8 ya kanuni ya Bunge ya kudumu toleo la Juni 2020 kinachoruhusu jukumu la kufuatilia utekelezaji wa sera na mipango ya serikali kuhusu UKIMWI na udhibiti wa dawa za kulevya, kamati ilifanya ziara ya kutembelea kukagua utekelezaji wa afua za UKIMWI, kifua kikuu na dawa za kulevya zinazotekelezwa na wizara, taasisi na mamlaka za serikali katika mwitikio wa mapambano dhidi ya UKIMWI, kifua kikuu pamoja na biashara na matumizi ya dawa za kulevya katika mikoa ya Geita, Mara na Mwanza. Katika ziara hiyo masuala mbalimbali yalibainika kama ifuatavyo. Ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa UKIMWI. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini kuwa hali ya maambukizi ya VVU bado ipo juu katika mkoa wa Geita asilimia 6.4 na mkoa wa Mwanza imekuwa imeongezeka kutoka asilimia 4.7 2011 2012 hadi asilimia 7.2 mwaka 2016 2017 ukilinganisha na hali ya maambukizi ya kitaifa 4.7. Kamati inaona ipo haja ya mamlaka husika kuweka nguvu katika mikoa hii ili kupunguza maambukizi mapya. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna baadhi ya mialo ambayo kamati ilitembelea elimu kuhusu UKIMWI bado haijawafikia ipasavyo, hivyo watu wengi hawachukui tahadhari Kwa maradhi haya. Kwa muktadha huu, swala la kufikia 95 95 3 ifikapo mwaka 2030 itakuwa ni changamoto. Hivyo kamati inaziomba mamlaka husika kuhakikisha inatoa elimu ya ukimwi katika maeneo haya na si kusubiri ujio wa kamati ya bunge ndipo watembelee maeneo husika. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini kuwa baadhi ya mikoa ina kiwango kikubwa cha wagonjwa wa kifua kikuu. Kwa mfano, mkoa wa Mara mwaka 2021 kati ya watu 100,000 watu 146 waligundulika kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Pamoja na jitihada zinazochukuliwa na serikali, lakini bado kumekuwa na changamoto zifuatazo katika mikoa yote ambayo kamati ilitembelea. Kwanza, upungufu wa mashine za X-ray na Gene Expert, lakini pia ukosefu wa makopo au vifaa vya fedha za kuwahudumia wagonjwa wa kifua kikuu. Ni rai ya kamati kuwa changamoto hizi zifanyiwe kazi ili kupunguza maambukizi ya kifua kikuu nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati pia ilibaini wafungwa na mahabusu wanapewa chakula cha aina moja tu, yani ugali na maharage. Hivyo ipo haja ya serikali kuhakikisha chakula bora kinatolewa kwa vyuu waliopo magerezani ili kuimarisha hali yao ya lishe. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilielezwa uwepo wa changamoto ya magereza kudaiwa kulipia gharama za matibabu inapotokea wafungwa na mahabusu wanapokwenda kupata matibabu katika vituo vya afya. Kamati inaona jambo hili sio sahihi, hivyo mamlaka husika zichukue hatua ikiwemo kuhakikisha kuwa wafungwa wanapata huduma za matibabu bila gharama yoyote. Mheshimiwa Naibu Spika, mojawapo ya changamoto katika magereza zetu ni msongamano wa wafungwa na mahabusu ambao kwa kiasi kikubwa imekuwa unachangia maambukizi kuenea kwa kasi. Kamati inashauri mamlaka husika zione namna ya kuhakikisha msongamano unapungua magerezani kupunguza kuenea ugonjwa wa kifua kikuu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika magonjwa yasiyoambukiza, kamati inaishauri elimu zaidi kuhusu magonjwa yasiyoambukiza inahitajika katika ngazi kuanzia elimu ya awali mpaka vyuo vikuu. Aidha, serikali kushirikiana na sekta husika wahakikishe kunakuwa na elimu ya kutosha kwa jamii juu ya magonjwa yasiyoambukiza, kwani imekuwa ni tatizo kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi kuhusu uzingatiaji wa maoni ya kamati, uzingatiaji wa maoni kuhusu Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, yani TACAIDS. Mheshimiwa Naibu Spika, maoni yaliyokuwa yametolewa na kamati kwa mwaka wa fedha 2020 2021 yalikuwa yanahusu maeneo matano ikiwemo swala la upatikanaji wa fedha za ndani kwa ajili ya afua za ukimwi. Kwa hiyo maelezo yako pale ukurasa wa 6. Lakini jambo kubwa sisi kama kamati tumezungumzia ni kwamba ni ushauri wa kamati kupewa pesa zilizopitishwa na Bunge kwa ajili ya mwitikio wa ukimwi zitolewe kwa wakati ili kutokwamisha utekelezaji wa shughuli zinazopangwa kwa kipindi husika. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati pia ilitoa ushauri wa hoja tatu kwa upande wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana dawa za kulevya katika mwaka wa fedha 2021 2022 kama ilivyoonekana kwenye taarifa. Uchambuzi wa kamati unaona kwamba upo umuhimu wa kutenga bajeti ya maendeleo kwa mamlaka ili kusaidia utekelezaji wa miradi ya uzalishaji itakayowasaidia waraibu wa dawa kulevya nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2021 2022 Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania fungu 92 iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 4.3. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 2.9 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 1 ni fedha za ndani na shilingi milioni 389 ni fedha za nje. Uchambuzi wa kamati umebaini kuwa kufikia mwezi Februari 2022 tume ilikuwa imepokea kiasi cha shilingi bilioni 2.04 sawa na asilimia 47 ya bajeti yake yote kama inavyoonekana katika kielelezo namba 1. Kwa hiyo tume haikupata kiasi chochote cha fedha za maendeleo ya ndani kama ilivyokuwa katika bajeti iliyopita. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaendelea kushauri kuwa serikali ihakikishe upatikanaji wa fedha za matumizi ya maendeleo ili kuimarisha mapambano dhidi ya ukimwi kwa mustakabali wa taifa ili kufikia hiyo 95-3. Lakini sambamba na hilo, serikali itenge fedha za ndani kwa ajili ya utekelezaji wa afua za Ukimwi na kupunguza utegemezi wa wafadhili. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/2022 Bunge liliidhinisha shilingi bilioni 8.5 zenye kujumuisha mishahara shilingi bilioni 6.1 na matumizi mengineyo shilingi bilioni 2.3 na hakuna fedha yote iliyotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa kufikia Februari 2022 jumla ya shilingi bilioni 6.2 sawa na asilimia 72.8 zilikuwa zimepokelewa kama inavyoonekana katika kielelezo namba 2. Hapa kamati inaipongeza serikali kwa kutoa fedha utoaji wa fedha unaoridhisha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha Tume ya Kudhibiti Ukimwi fungu 92. Kwa mwaka wa fedha 2022/2023 Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania fungu 92 inaombewa jumla ya shilingi bilioni 14.9. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 2.9 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 12 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 1.8 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 10 ni fedha za nje kama inavyoonekana kwenye kielelezo namba 3. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati umebaini ongezeko la bajeti kwa asilimia 246.9 na zaidi kwenye pesa za maendeleo. Kadhalika kutoka nje asilimia 2498.97. Kamati inaipongeza serikali kwa kuona umuhimu wa kuongeza fedha kwenye miradi ya maendeleo na kusisitiza kuwa fedha hizi zitolewe kwa wakati ili shughuli zilizokusudiwa ziweze kufanyika kikamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, fungu 91. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 fungu 91 Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya linaombewa jumla ya shilingi bilioni 11 sawa na ongezeko la asilimia 40.39. Sehemu ya fedha hizo shilingi bilioni 2.1 ni mshahara na shilingi bilioni 9.8 ni matumizi mengineyo kama inavyoonyesha katika kielelezo namba 4. Kamati imeipongeza pia serikali na kuomba fedha hizi zitumike kutekeleza majukumu yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, afua za lishe magerezani. Haya ni maoni ya jumla ya kamati. Kwanza, mamlaka husika zihakikishe afua za lishe gerezani hususan kwa watu wenye mahitaji maalum zipewe kipaumbele. Pia ni vyema wakatafutwa wadau wakasaidia kuwapatia wafungwa na mahabusu lishe bora kama wanavyofanya kwenye maeneo mengine, kwa mfano kwenye ukimwi kuwapatia dawa wa vyuo. Kwenye magonjwa yasiyoambukiza, Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishukuru sana serikali kwa kuendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaendelea kusisitiza yafuatayo. Serikali ione umuhimu wa kutenga fedha zake za ndani kwa ajili ya udhibiti wa ukimwi na kupunguza utegemezi wa fedha za wafadhili kutoka nje kwa ajili ya mwitikio endelevu wa mapambano dhidi ya ukimwi, hasa ukizingatia kwamba baadhi ya wafadhili wameanza kupunguza kiwango cha ufadhili wa fedha za ukimwi Tanzania. Na serikali iweke mipango madhubuti kwa kupata viwango vingine vya mapato, kwa kupata vyanzo vingine vya mapato vitakavyosaidia kupata fedha zaidi kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, mfuko wa AIDS Trust Fund. Pamoja na serikali kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya ATF, bado kamati inaona umuhimu wa kutafutiwa vyanzo vingine ili iweze kujiendesha yenyewe badala ya kutegemea wafadhili. Utekelezaji wa afua za ukimwi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imebaini kuwa utekelezaji wa afua za ukimwi bado sio wa kuridhisha sana katika maeneo mengi, hivyo kunatia shaka hasa kufikia malengo ya 95-3 ifikapo 2030. Kwa hiyo mapendekezo yametolewa pale na kamati kwamba lazima elimu iendelee kutolewa, kampeni maalum iendelee katika mikoa yote, ufuatiliaji wa vyuo watoro ufanyike, lakini pia elimu kuhusu unyanyapaa na ukatili iweze kutolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kukabiliana na ugonjwa wa kifua kikuu, kwa kuwa msongamano wa mahabusu unachangia kuongezeka kwa wagonjwa wa kifua kikuu kwenye magereza, serikali ione namna ya kuharakisha mashauri ya mahabusu ili kupunguza msongamano magereza nchini kote. Adhabu za wafungwa kama utoaji wa huduma za jamii, yani service community, uanze kutumika ili kupunguza msongamano wa wafungwa katika mahabusu katika magereza. Pia serikali isimamie kusisitiza halmashauri kuendelea kutenga bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa afua za kifua kikuu, elimu iendelee kutolewa, lakini pia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau ihakikishe upatikanaji wa kutosha vifaa mbalimbali kwa ajili ya kupima kifua kikuu. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa tangu kuanzishwa kwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya tenga fedha za maendeleo.
Kwa kuwapa mbinu za ujasiriamali, mikopo nafuu ya biashara, kilimo, ushonaji, ufugaji na stadi za maisha. Mheshimiwa Naibu Spika, waraibu wa dawa za kulevya, serikali iongeze vituo vya kutolea huduma angalau kila hospitali ya mkoa kuwepo na kituo kimoja ili kuondoa changamoto za umbali ambazo zimekuwa ikichochea baadhi ya waraibu kushindwa kuhudhuria kliniki na kupata huduma. Maelezo mengine yako pale katika ukurasa wa 15. Mheshimiwa Naibu Spika, hitimisho. Napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha taarifa ya kamati mbele ya bunge lako tukufu. Napenda kupongeza kwa namna unavyoliongoza bunge letu na umahiri mkubwa. Vile vile nashukuru na kuwapongeza Mheshimiwa Spika na wenyeviti wote wa bunge kwa utekelezaji mzuri wa majukumu yao. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kutoa shukurani kwa aliyekuwa waziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Pindi Hazara Chana mbunge, Mheshimiwa Boniface Simbachawene waziri mpya wa ofisi ya nchi, ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini sambamba na hilo, manaibu waziri Mheshimiwa Ummy Nderiananga, Mheshimiwa Protapas Katambi, wote wa bunge. Lakini vile vile tunamshukuru Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya, Mheshimiwa Godwin Mollel kwa ushirikiano mkubwa aliopatia kamati wakati wanapohitajika katika kutekeleza majukumu ya kamati. Vile vile napenda kuwashukuru makatibu wakuu wa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Watu wenye Ulemavu, ofisi ya Waziri Mkuu Dr. John Jingu pamoja na maafisa wote waandamizi kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, pia namshukuru Mkurugenzi Mtendaji Dr. Leonard Maboko, Kamishna Jenerali wa Mamlaka na Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ndugu Gerald Kusaya na watendaji wote kwa ushirikiano walioutoa kwa kamati hii katika kutekeleza majukumu yake. Kwa nafasi ya kipekee naomba niwashukuru sana wajumbe wa kamati ya Bunge wa masuala ya ukimwi kwa kazi nzuri walioifanya kwa kujadili na kuchambua makadirio na mapato ya matumizi ya Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Pamoja na ufinyu wa muda, wajumbe hawa walikuwa tayari kutekeleza majukumu yao hii kubwa na wakati. Kwa heshima kubwa naomba orodha yao iingie katika Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwashukuru kwa dhati watumishi wote wa ofisi ya Bunge wakiongozwa na ndugu Nene wa Muhambi, katibu wa Bunge, ndugu Athmani Hussein, mkurugenzi wa idara ya kamati za Bunge, ndugu Gerard Magili, mkurugenzi msaidizi, kwa kuwezesha kamati hii kutekeleza majukumu yake bila kukwama. Kipekee nawashukuru katibu ndugu Happiness Ndaru, ndugu Hasia Msangi na ndugu Pamela Pallangyo kwa kuratibu vyema kazi za kamati na kuhakikisha taarifa hii inakamilika kwa wakati mwafaka. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naliomba bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya fungu 91 kiasi cha shilingi bilioni 11.9 na Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania fungu 92 kiasi cha shilingi na naunga mkono hoja.
Asante sana mwenyekiti. Waheshimiwa Bunge, kuna tangazo. Wenye viti na makatibu wa kamati ya kisekta za Chama cha Mapinduzi wanakumbushwa kikao cha pamoja na Secretariat ya Party Caucus ya wabunge ya CCM mara baada ya kuahirisha shughuli za bunge ukumbi wa Msekwa C. Kwa hiyo katibu wa caucus Rashidi Shangazi Mneki ndo ametoa tangazo hilo. Sasa jioni tutaanza na Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, atafuatia Anna Richard Lupembe na tutaendelea na Ahmed Shabibi. Nasitisha shughuli za bunge mpaka saa 10 jioni.
Naam, ni Naibu Spika Musa Hassan Zungu akiahirisha kwa muda kikao cha bunge kinachojadili hotuba ya bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha wa 2022 2023, ambapo pia basi kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria imeweza kuwasilisha utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na kamati ya kudumu ya Bunge ya Budget na kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya ukimwi. Na mtazamaji wa Bunge Television, ni kwamba kikao cha Bunge kimeahirishwa hadi hapo saa 10 jioni. Kwa niaba tu ya crew nzima ya Bunge Television, wataalam wa lugha za alama ambao tumekuwa nao hapa studio, Habibu Epurute pamoja na Kudra Munisi na mwenzangu Nora Uledi, mimi naitwa Charles Mubea. Tunasema kwaheri kwa sasa hadi hapo saa 10 kamili jioni.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi